Baada ya Kenya kunyang'anywa kile kibali cha kuwa mwenyeji wa dimba la Chan mwaka 2018, ukarabati wa viwanja unaendelea kama ilivyokuwa imeratibiwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari Moses Wahisi, ujenzi katika uwanja wa Kinoru, Nyayo na Kipchoge Keino unafanywa huku wanakandarasi wakiwa na imani ya kumaliza kazi hiyo ndani ya muda ufao.
Baada ya kunyang'anywa kibali cha kuwa wenyeji wa dimba la Chan mwaka ujao, huku sababu kuu ikiwa ni kutokuwa tayari na viwanja vya kuandaa dimba hilo, ujenzi wa Kipchoge Keino, Kinoru na uwanja wa Nyayo unaendelea. Katika kaunti ya Meru kwenye uwanja wa Kinoru ambao unatarajiwa kuwa na uwezo wa kuwastahimili mashabiki kati ya 12,000 na 15,000, ujenzi unaendelea kistadi. Ujenzi wa Kinoru unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 15 mwezi Disemba, huku mwanakandarasi mkuu akiwa na imani kuwa yote yamo shwari.
Sisi tutaendelea kwa sababu hata contract yenyewe ilikuwa ya miezi 3 na lazima our employers wapate results at the end of the 3 months.
Kaunti ya Uasin Gishu nayo huenda ikajivunia kuwa na uwanja wa hadhi kuu, hii ikiwa ni baada ya kukamilika kwa ujenzi ambao unaendelea katika uga wa Kipchoge Keino. Ukarabati wa Kipchoge Keino ni pamoja na mahali pa mashabiki kuketi, vyumba vya mabadiliko pamoja na ukarabati wa uwanja wa soka, kazi ambayo inatarajiwa kukamilika Januari.
Kazi inaendelea vizuri, sote tuko na bidii na tuhakikisha bidii yetu mpaka mwisho.
Katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi, mwanakandarasi Chadres Patel anasalia kuwa na imani kuwa atamaliza kazi yote ya ujenzi ifikapo tarehe 15 mwezi Novemba. Kando na vyumba vya mabadiliko, uwanja wa Nyayo utapata ofisi mpya kando na sura mpya baada ya ujenzi huo. Ni peupe kuwa Kenya haitaandaa michuano ya Chan mwaka ujao, lakini cha msingi ni kuwa baada ya ujenzi huu hadhi ya viwanja nchini itakuwa imeinuka ifikapo Februari mwaka ujao. Moses Wahesi, KTN Michezo.